Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Moja kati ya interviews ambazo amezifanya H Baba hivi karibuni ni pamoja na interview aliyofanya na Bingo pamoja na Bongo Touch, ambapo alizungumzia vitu vingi sana ikiwemo akuzungumzia magari ambayo ameyanunua Harmonize sasa hivi kama zawadi kwa mpenzi wake Kajala Masanja, ambayo yalitumika pia kama njia ya kuombea msamaha kwa mpenzi wake Kajala Masanja, ambapo H Baba amesema kwamba Harmonize hana uwezo wa kununua gari 0 kilomita. Kwa hiyo hata yale magari ambayo amenunua hayakuwa 0 kilomita. Mwenye uwezo wa kununua gari 0 kilomita ni Diamond Platnumz peke yake. Umeona? Na akataja uwezo wa gari za Diamond Platnumz ikiwemo Cadillac, lakini pamoja na Rolls Royce, ambapo akasema kwamba kwenye Cadillac gari za Harmonize zile zinazozikaingia 6 ambazo amemnunulia Kajala Masanja, lakini pia kwenye Rolls Royce gari ambazo amemnunulia Kajala, kwenye gari hiyo ya Diamond Platnumz gari za Harmonize zinaweza zikaingia 40 na vitu kama hivyo hapo. So chukua time yako kumsikiliza H Baba alivyokuwa akitema maneno, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.
Sasa hivi tumefika Tunduma, tumevuka boda gani? Kuhusu nini ndugu yangu? Kwa mimi yule ni mdogo wangu. Nilikuwa zamani namshauri vitu vya msingi vya kufanya. Kwa kuwa haliona kwenye haki yangu mimi si sahihi, wala mimi sina tatizo.
Sio zero kilomita.
Zero kilomita, zero kilomita kutoka wapi? Anaweza kununua zero kilomita? Ana uwezo kununua zero kilomita? Ana uwezo huo?
Harmonize ana magari bwana.
Mambo ni ya Diamond Platnumz Simba wewe. Yaani unajua ile Cadillac tu ile Cadillac moja. Ndio na vihesabu vile vigari sasa vinaingia 6. Ile Cadillac moja vinaingia 6. Ukija Rolls Royce vile vinaingia vingapi? 30 na ngapi? 40. 40 na ngapi?
Range hizo unazungumzia range.
Asa range nini?
Tuna Rover.
Range nini? Dingi, range nini?
Shilingi 40 na ngapi?
Iliyopita Tunduma haina bei. Bora hata ingekuja tu ukafuata.